Ha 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 ha. Hey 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 hey.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajmain. Ndugu watazamaji wa Africa TV, huu ni mwendelezo wa darasa yetu ya Silatul Rahim. Kama ambavyo tulitaja katika mwanzo wa darasa, kwa maana Silatul Rahim maana yake ni kuunga udugu. Kuunga udugu, yani kwa mambo ambayo tutakuja kuyataja ni mambo gani ambayo ukiyatenda itakuwa umeunga udugu. Katika darasa iliyopita tulielezea miongoni mwa vipengele kwamba tutakuja kuelezea kwamba nini nafasi ya wazazi wawili, na pia tutakuja kueleza watoto nao katika swala zima la Silatul Rahim. Maana mtu miongoni mwa ndugu zake ambao tutawataja kuna watoto wake pia ni katika akaribu ambao inatakana kuwaunga nao, hao tutakuja kuwataja nao ni mambo gani ambayo yafanyike kwa hao watoto ili kuweze kuhesabika kwamba hapo kuna Silatul Rahim. Ama katika mwendelezo huu tunazungumzia sasa maana ya Silatul Rahim. Nini maana ya Silatul Rahim? Nini maana ya kuunga udugu? Manake wanasheria wa Kiislamu wanasema nini maana ya kuunga udugu? Ndugu watazamaji, wanasheria wa Kiislamu wamelitaja maana ya Silatul Rahim, wamelitolea taarifa, wamelitolea maelezo neno maana ya kuunga udugu maana yake ni nini. Na kwa kujua maana hii itamsaidia mtu kwa maana kuweza kujua kumbe haya ninayotenda hapa nimeunga udugu wangu, au kwa hili ninalotenda udugu wangu nimevunja. Silatul Rahim maana yake, wanachuoni wanasema Silatul Rahim tani al-ihsana ila al-aqrabina wa isala ma amkana min al-khairi ilayhim wa dafi ma amkana min ash-sharri anhum. Silatul Rahim maana yake ni kuifikisha khairi, ni kuifikisha khairi kiasi cha vile mtu ambavyo inamwezekania kuifikisha khairi kwa wale wana ndugu wake, wana familia yake, kiasi cha uwezo wake, na kuondoa shari kiasi cha uwezo wake. Nini maana hii? Kwa maana kila jambo ambalo litakuwa lina manufaa, kujitahidi kwa kiasi cha uwezo wako kufanya kila jambo ambalo lina manufaa kuwafanyia wale watu ambao ni ndugu zako, wale watu ambao wananasibiana na wewe katika ukoo wako, na kujitahidi kila inavyowezekana, kila jambo ambalo linaonekana ni uovu, ni jambo baya, kujitahidi kiasi cha uwezo wako kuhakikisha kwamba unawakinga nalo. Tatoa mfano, mathalan mtu ndugu zake kuna mahitaji chungu nzima wanahitajia, pengine ndugu zake wanahitajia maswala katika swala zima ya mali, wanahitajia katika masuala ya ushauri, wanahitajia katika masuala ya nguvu zake. Sasa mtu kwa maana atatoa kila alichokuwa nacho, ima elimu yake, mali yake, fikira zake, au nguvu zake, au nafasi yake aliyokuwa nayo, kuhakikisha kwamba anawanufaisha hawa watu wa familia yake au wale akaribu zake, wale ndugu zake. Kwa maana mathalan ndugu yake ni muhitaji, anahitaji chakula mathalan, anahitajia chakula, ameshikika kwa maana hana uwezo wa chakula, na yeye anazo hela za kuweza kuwanunulia jamaa zake chakula, afanye hivyo. Ndugu zake pengine wanahitaji masala ya mavazi, wanahitaji fikira pengine katika mambo yao, wanamtaka ushauri pia, ile kuitoa fikira yake, kwa maana hapo ni kwamba ameufikisha wema katika wale familia yake au katika wale akaribu zake. Au pia ndugu zake wanahitaji pengine washirikiane nao katika mambo ya furaha, pengine katika mambo ya harusi, katika mambo pengine ya kupongezana katika kupata mambo mazuri, wanamhitaji, wanampa mwaliko kwamba naye ahudhurie. Basi kwa maana yeye kuweza kuitika ule mwaliko wao au kuweza kuwapongeza katika yale ambayo ameyapata katika mambo mazuri, hapa pia inahesabika kwa maana ndio ameifikisha kheri. Na Kuondoa madhara, maanake kuondoa madhara, pengine mtu ana njaa katika akaribu zake kumsaidia mtu, pengine hana elimu anahitaji kwenda kusoma, na swala la kusoma linahitaji gharama, ndugu yake amemjia akawa anahitaji, basi akampatia katika mali yake. Au pengine ndugu yake alikuja akamtaka ushauri, akampa ushauri, na mengineyo katika masala ambayo ni ya manufaa. Au katika hayo masala ya madhara, kwa maana mtu amepatwa na madhara, kwa maana mtu anaumwa anahitaji matibabu, yeye akaenda akatoa msaada wake wa kihali, kimali na fikra kuhakikisha kwamba anatibiwa yule ndugu na kuondokana na ile tatizo alilokuwa nalo, akafanya hivyo, ndio nasema huyo ameyafikisha manufaa. Ndio maana wanachuoni wakasema ni kuyafikisha manufaa kiasi cha uwezo wake mtu kwa wale akaribu zake. Na tukisema kiasi cha uwezo wake, maanake inategemea mtu uwezo aliokuwa nao ni kiasi gani. Maanake mtu asiwe yaje ikafika anaona ni katika silatul rahim kwa maana ajikalifishe. Hapana, ni kiasi cha uwezo wake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kiasi cha uwezo wenu. Kwa maana mtu asijikalifishe jambo, pengine anatakiwa nao ndugu zake wanamtaka milioni 1 na yeye ana 100,000, kwamba anakwenda kukopa. Hapana, anatoa kiasi kile ambacho kiko ndani ya uwezo wake, asijikalifishe, kwa sababu sheria inasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kiasi cha uwezo wenu. Kwa maana msijikalifishe mambo ambayo yako nje ya uwezo wenu. Na imekuja katika Nihaya anasema takarrara fil hadith dhikru silati al-arham wa hiya kinayatun 'anil ihsani ila al-aqrabina min dhawi an-nasab wal asar wat-ta'attuf 'alayhim wal-rifq bihim wal-ri'ayati li ahwalihim wa kadhalika in ta'addu wa asa'u wa didda dhalika qat'u ar-rahim. Maanake anasema ni kutoa mtu kufanya ihsan, kuwaunga, kuwafanyia wema ndugu zake katika wale watu wa nasabu yake, na pia ataatufu alaihim, kuwa na huruma nao. Maana isiwe ikawa na wanafanyia mambo ya shida, mambo mazito, mambo ya kikatili. Hapana. Kwa maana akiwa anafanya mambo ya kikatili, maana yake itakuwa yuko kinyume cha kuunga udugu, itakuwa anavunja udugu wake. Pia warifqi bihim, anasema pia na kuwafanyia upole na kuwafuatilia pia, kuangalia hali zao, pengine watu kuwajulia hali vipi fulani, kuwasiliana nao, kuhakikisha kuwajua, je, wana hali gani, ni wagonjwa, wanaumwa au vipi, yani kuwafuatilia, kuwa karibu nao, kwa lugha fupi, kuwa karibu nao wale ndugu zake, na kuweza kuyafikisha manufaa kiasi cha uwezo wake kwa ndugu zake. Anasema hiyo ni katika silatul rahim. Na pia anasema kinyume chake ni adam silatul rahim, maana yake adamu al-ihsani ila al-aqarib. Maana kinyume chake, kinyume cha silatul rahim ni kukata udugu nao, ni kuacha kufanya ihsan, kuacha kuwafanyia mazuri wale ndugu zake, ikawa anawafanyia mambo ukatili, ni wahitaji, hawajali, yeye ni yeye na nafsi yake tu. Maadamu yeye nafsi yake iko katika hali nzuri, masala ya ndugu hana time nayo, ikawa anaishi yani kama mtu ambaye hana dini, anasahau kama Allah subhanahu wa ta'ala anasema ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi anadhani mwanadamu ataachwa bure bure. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, hivi yakuwa ni tone la manii lenye kumiminwa. Maana mwanadamu hakuachwa bure bure tu, atawekwa katika sheria, atawekewa utaratibu, na ni katika utaratibu pia sila ni utaratibu ambao umekuja katika Uislamu kuwaunga ndugu zake, kwa maana asiwe anaishi tu kwa maana muda kuwa anasali anafunga basi vimeisha. Hapana. Kwa hiyo hii kwa ufupi ndio wanachuoni wameeleza katika taarifu au maelezo ya silatul rahim. Sasa tunahama katika kipengele cha hukumu silatul rahim. Nini hukumu ya kuunga udugu? Maanake sheria inatazamaje swala hilo? Mtazamo wa sheria katika swala zima la kuunga udugu. Imekuja Al-Qurtubi wal-Qadhi Iyad wamelielezea ile, anasema la khilafa anna silata rahim wajibatun fil jumla, hakuna tofauti. Maanake wanachuoni wote wanasema sala la silati rahim ni sala la wajib. Nini ya maana ya wajib? Maana ya wajib kama walivyoeleza watu wa usul al-fiqh, maana yake Ni lile jambo ambalo mtu analazimika kulitenda kiasi ambacho akiliacha pamoja na kuwa anaweza, liko ndani ya uwezo wake, basi mtu huyu anakuwa ni mwenye kupata dhambi, anakuwa ni athim. Kwa hiyo anasema wajibatun fil jumla wa qati'atuha maasiya, na pia anasema kuukata udugu ni katika maasiya na ni katika min kabairi dhunub, na ni katika madhambi makubwa. Haya yamekuja katika, ameelezea Al-Qurtubi wa Qadhi Iyad, kwa maana hii ndiyo hukumu ya silatul rahim, kwa maana ni ulazima. Kwa hiyo ndugu watazamaji, bado tunaendelea katika darasa yetu, lakini tuende mapumziko, tutakuja kuendeleza zaidi. Ndugu watazamaji wa TV Afrika, kwa leo tunamalizia kipindi hapa. Inshallah biidhnillah, Allah akituwezesha, tutakuja kuendeleza tena katika darasa zijazo katika mwendelezo wetu huu wa kuelezea silatul rahim. Nasema subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ha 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 ha. Hey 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 hey. Ha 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 ha. Hey.